Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutamwangalia al-mubtada wal khabar. Al-mubtada ni jina ambalo linaanza mwanzo wa jumla na anakuwa ni marfuu. Kwa al-mubtada ni ismun marfu'un fi awwal al-jumla. Mubtada ni jina ambalo ni marfuu na alama ya rafi'i yake ni dhamma ikiwa ni mufrad na inakuwa mwanzo wa jumla. Wal khabaru pia ni jina ambalo inatengeneza pamoja na mubtadaa jumla yenye faida. Manake mubtada na khabar inaweza ikawa ni majina mawili, mubtadaa akawa ni ismun na khabaru pia ikawa ni ismu. Na hii khabar kazi yake kubwa imekaa kama vile ni sifa ya huyu mubtadaa, lakini wakati huo huo imekuja kukamilisha kutengeneza pamoja na huyo mubtadaa jumla yenye faida. Al-amthila, mifano: at-tufahatu hulwatun, tunda ni tamu. As-suratu jamilatun, picha ni nzuri. Aljariyu mufidun, kukimbia ni kwenye faida, yani kuchukua mazoezi ya jogging ni kwenye faida kwa sababu unaimarisha mwili. Alqitaru sari'un, gari moshi ni lenye kwenda mbio. An-nadhafatu wajibatun, usafi ni wajib. Al-ardu mustadiratun, ardhi ni ya duara. Tuna at-tufahatu, as-suratu, al-jariyu, al-qitaru, an-nadhafatu, al-ardu. Hapa tunajifunza pia kuwa ikiwa mubtadaa anaanza mwanzo wa sentensi, pia mubtadaa lazima awe ni mwenye kuleta faida. Na mubtadaa analeta faida kivipi? Iwe pale alipo ni maarifa, asiwe nakra. Manake tukizungumzia kuleta faida, mubtadaa akiwa ni nakra, kama mfano imekuja rajulun au kitabun ndio iko mwanzo, hii haifai kuwa mubtadaa kwa sababu haitoleta faida yoyote, hajulikani ni rajuli yupi, hakijulikani ni kitabu kipi. Lakini ikija mubtadaa kwa alif na lam, tayari inakuwa ni maarifa, manake inajulikana na pia ni yenye kuleta nini? Kuleta faida. Sasa hapa tumeona mubtadaa wote hapa ni maarif, wameanza na alif na lam: at-tufahatu, as-suratu, al-jariyu, al-qitaru, an-nadhafatu, al-ardu. Kisha tumeona kuwa kumbe mubtadaa katika hukumu zake, katika baadhi ya hukumu zake inafanana na fa'il, pia anakuwa ni marfu'un kama ilivyokuwa fa'ili ni marfu'un. Na jingine ambalo pia tujifunza katika hii nukta kuwa ikiwa mubtadaa ni mufradun, yani jina ambalo linaonyesha kitu kimoja, basi anakuwa ni marfu'un, imma awe ni marfu'un kwa dhamma dhahira au awe ni marfu'un kwa dhamma muqaddara, itegemea na pale mwisho imeishia na kitu gani. Ama mubtada tuliyokuwa naye hapa kote anakuwa ni marfu, ni mufradun alafu marfu'un, na ile arrafu huwa taghayyurun makhsusun alamatuhu ad-dhamma. Arrafu ni mabadiliko maalum ambayo alama yake ni dhamma ikiwa ni jina moja. Ama ikiwa imekuja katika sura ya muthanna au wingi, hukumu yake itakuja kuelezewa, lakini hayarufaishi kwa dhamma kama ilivyokuwa ikiwa ni jina moja. Tumesema imma dhamma iwe ni dhahira au iwe ni muqaddara. Kwa hiyo hao wote waliokuwa hapa ni dhahira kwa sababu inaonekana. Ama ikija mfano Musa musafirun, kwa hiyo Musa itabidi iwe ni dhammatun muqaddara ala akhirih man'a min dhuhuriha at-ta'azzur, kwa sababu kuna alif kule mwisho. Ikiwa mfano imekuja alhadi, aljari, kule mwisho kuna yau, pia itakuwa ni dhamma muqaddara, lakini hapa ni dhamma ya wazi ambayo tunaiona. Ama nukta inayofuatia ni hulwatun, jamilatun, mufidun, sari'un, wajibatun, mustajiratun. Ukiangalia hii khabar, ukifanya kuiangalia kwa undani, unapata kuwa imekaa kama vile ni sifa ya huyu mubtada au ni sifa ya mubtada, lakini imefanya kuwa nani? Kuwa khabar. Kwa sababu ingekuwa tungemfanya awe ni sifa ya mubtada, angelazimika naye awe na alif na lam, at-tufahatu al-hulwatu, lakini haikuwa na alif na lam ili hapa ilipo isemwe au ifanywe kuwa ni nani? Ni habari ya mubtada. Imekuja kukamilisha, kutengeneza pamoja na mubtada jumla yenye faida ambayo tumeipitia, aljumlatu almufida. Kwa hiyo pia inapatikana kupitia mubtada na nani? Na alkhabar. Alafu pia la mwisho tutajifunza katika hii nukta kuwa hizi jumla au jumla zote kuanzia mfano wa kwanza mpaka wa sita tuziita aljumlatu alismiya. Aljumlatu alismiya sababu imeanza na nini? Na jina pale mwanzo. Ama irabu mfano mmoja, alafu tuende kwenye bahthi mwingine utafananisha at-tufahatu, sema ismu mubtada'in marfu'un bilibtida'i. At-tufahatu ismu mubtada'in marfu'un bilibtida'i, kwa ni ismu ambayo ni mubtada iliyoanza mwanzo. Ni marfu'un kwa nini? Bilibtida'i, kwa kule kuanza mwanzo. Maana yake ni kwamba hii ismu kuifanya marfu'u, amili wake ni almaanawiyu, sio allafdhiyu. Tukizungumzia amil tutakusudia kuwa tamko ambalo linakuja baada ya mwenzake huwa linapata hukumu kwa sababu huyu wa mwanzo ndio kamfanya huyu awe hivi. Mfano ukisema jaa Muhammadun, Muhammadun hakuwa marfu'un isipokuwa kwa sababu ya nani? Ya jaa. Kwa jaa ni amilun na Muhammadun ni ma'mulun, ambayo ni marfu'un kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya jaa. Ama mfano wetu wa mubtadaa, amili hapa sio lafdhiyun, yani huku jaa Muhammadun, jaa ni lafdhun, ni tamko, Muhammadun ni fa'il. Utasema amil wa Muhammadun ni al-lafdhiyun. Kwa nini? Ni tamko alitamka jaa. Alafu huyu ni amil na wakati huo huo Muhammadun ni ma'mulun. Ama hapa sasa kwa mubtada wetu amili wake ni al-ma'nawi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimetangulia mwanzo kikamfanya awe nani? Awe marfuu. Yani yenyewe iko mwanzo na ni marfu'un. Sasa kwa nini imekuwa marfu'un? Tunasema bilibtidai, kwa kule kwanza mwanzo. Sasa alibtidau ni maana, sio lafdhi. Maana kule kuanza kama vile kula, kunywa, kulala, hizi ni maana, ni matukio, si ndio? Sasa kwa kule huwa imeanza mwanzo, tutasema ni marfu'un bilibtidai, kwa kule kuanza wapi? Mwanzo.
Afu naendelea wa alamatu rafi'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Hulwatun ni khabaru mubtada'in marfu'un bil mubtada'i. Yani kwa nini naye imekuwa marfuu? Kwa sababu ya nani? Mubtada. Sasa hii khabar amili wake ni lafdhiyun au ma'nawi?
معنوي.
Narudia tena irabu alafu mtahukumu tena. Nasema nahukumu kimakosa kwa sababu mna mhemko. Unajua tena vijana wana mhemko. Hulwatun ni khabaru mubtada'in marfu'un bil mubtada'i. Khabarun marfu'un bil mubtada'i. Kwani khabari ambayo ni marfu' kwa sababu ya nani? Mubtada. Itakuwa ni maanawi au lafdhi? Na al-lafdhi.
اللفظي.
Kwa nini al-lafdhi? Sababu hulwatun mpaka imekuwa ni marfu' kwa sababu ya nani? Mubtada. Hii mubtada imekuwa ni marfu' bilibtidai, amili wake ni maana. Kule kuanza wapi? Mwanzo. Kwa sababu kwanza unakuona hakuonekani kwa macho, si ndio? Lakini huyu khabari ambayo ni hulwatun kawa marfu'un bil mubtada, kwa sababu mubtada yupo, ndio kamfanya huyu kwa nani? Kwa marfu'. Kwa tutasema hivi kuwa hulwatun ni khabaru mubtada'i marfu'un bil mubtada'i, bil kule bil ibtidai, huku bil mubtada'i. Bil ibtidai ni masdar ambayo ni maana, al mubtada ni ismu ambayo tunaiona mbele yetu. Kwa hiyo hulwatun amili wake sio maanawi, ni lafdhi. Kwa sababu gani? Anaonekana kama vile jaa Muhammadun, jaa Muhammadun. Muhammadun ni ma'mul ambayo ni fa'il, karuhusu kwa sababu ya nani?
جاء.
Jaa. Tunamuona jaa, si ndio? Na pia hapa hulwa tutamuona nani? At-tufaha. Kwa ndio maana tunasema hulwatun ni khabaru mubtada'in marfu'un bil mubtada'i, kwa sababu ya nani? Ya mubtada. Alafu naendeleza alamatu rafi'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Nafikiri patakuwa pamekaa vizuri. Labda Juma atuwakilishi kidogo kurudia hii irabu, alafu tuende mbele. Chukua aljariyu mufidun.
Aljari mufidun. Aljari.
Aljariyu sio aljariyu.
Aljari. Aljari.
Nasoma nahwu juu aljariyu.
Aljari ismu mubtada marfu'.
Ismu mubtada'in.
Ismu mubtada'in marfu' bilibtida'i wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih.
Mufidun
Mufidun khabaru lilmubtada'i marfu'un wa alamatu
tafassah. Khabaru mubtada'i marfu'un bil mubtada'i.
Khabaru mubtada'i marfu'un
Bil
bilmubtada'i wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih.
Nafikiri pamekaa sawa. Kwa hiyo nawe ujiandae, lakini usikilize kwanza, inawezekana ukaambiwa tia irabu hiyo. Kwa hiyo usifikirie irabu kwanza, fikiria tunayozungumza hapa ili yote uyapate. Albahthu al-amthilatu sabiqatu, mifano iliyotangulia, kulluha jumalun, yote ni nini? Ni jumla, maana yake yote ni sentence, si ndio? Jumalun jamu ya nini?
جملة.
Jumlatu. Wa kullu jumlatin minha, na kila jumla miongoni mwa hizi jumla hizi ambazo ziko mbele yetu, murakabatun min ismaini, kila jumla imejengwa, imetengenezwa kwa majina mangapi? Mawili. Hapa kabla ya kuendelea tumejifunza kuwa kumbe jina likianza mwanzo tunasemaje? Tunasema Muhammadin, Muhammadin njoo au Muhammadun njoo.
محمد.
Lazima uweke nini?
محمد.
Uweke dhamma. Hata kama unatamka Kiswahili. Yaani kuna njoo ya Kiswahili lakini huku mwanzo umemtaja Muhammad lazima ufanyeje? Yaani ujifunze kuwa jina likianza mwanzo inakuwa nani?
مرفوع.
Lakini Muhammad Said, Said, Said taal, hiyo ni Saidun ya au wanaweka ya Saidu.
Lakini sasa hiyo ukishaingiza maana yake ni kwa mambo ya munada. Kwa hiyo ukianza mwanzo anza kwa nini? Kwa dhamma. Kwa Yasini takuita njoo tangia kwa hiyo kwa makini. Kwa hiyo lazima uweke dhamma huko mwisho. Ama Sheikh Ngoma itabakia hivyo hivyo. Haiji Sheikh Ngumu na iachia tu kama kawaida Sheikh Ngoma, kwa sababu jina la Kiajemi. La Kiarabu lazima uweke huko mwisho kitu. Naam. Kwa hiyo ndio lazima uwe makini. Ndio maana hata hapa sema al-amthilatu sabiqat. Kwa nini? Amthila ni ismu au ni nini? Imeanza mwanzo ni mubtada, ni marfu'un. Hii asabiqa ni sifa yake, kuluha ukaenda nayo hivi ni taukidi ya huku nyuma, jumalu ni habari yake. Unaweza ukiwa makini, unaweza bahthi yote ukaitia irabu na ukaenda nayo mdogo mdogo, sehemu ambayo unachemka hapa, mbona irabu yake imenisumbua, unauliza wanaojua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ili uende mbele. Kwa hiyo murakabatu min ismaini imetengenezwa kwa majina mawili. Walismu al-awwal, jina la kwanza, fi kulli jumlatin, katika kila jumla, huwa alladhi ibtada'ana bihi aljumla, ndilo ambalo ibtada'ana, tumeanza bihi kwa jina hilo aljumla, si ndio? Yani jumla yetu tumeanza nayo pale mwanzo. Fahuwa lidhalika yusamma mubtada'an, kwa hiyo basi inaitwa nini? Inaitwa mubtada'an, sababu ndio tulianza nayo nini? Jumla. Wa idha wada'na isbi'ana ala al-ismi thani, tukiweka kidole chetu katika jina la pili, yani ukalificha ile jina la pili, ukataja tu atufahatu, la pili ukaliwekea vidole lisionekane, yani, si ndio? Mwambie mtoto umeficha nini hapa, pipi, si ndio? Unalificha. Tutafanyaje? Fi kulli jumla fa akhfainahu, tukalificha, an nadharina, na kulitizama. Wa qara'ana hakadha, tukasoma hivi atufahatu, as-suratu, aljariyu, fa innana natahayyaru. Sema sisi tutatahayari, tutapata nini? Mshangao. Sababu tujiuliza atufaha ina nini? As-suratu ina nini? Aljariyu. Mfano mtu aje hapa, assalamu alaykum wa rahmatullahi, baada ya salam almasjidu, alafu akapiga kimya, si ndio? Utafanyaje? Wewe ndio utashangaa kuwa masjidi ina nini? Utajiuliza maswali, labda umevunjika au unaungua au nini, au katumia balagha, ameona akitumia ibara nyingi tutashindwa kujua mara moja. Maana katika lugha ya Kiarabu pia kuna baadhi ya maeneo inalazimika kuongea kwa ufupi ili jambo hili kama kuna nusura mifanye haraka haraka. Mfano labda umeona paa, kwanza hadha ghazalun, anaweza akasikia ile sauti akakimbia. Kuambia ghazalun, naambia wenzako yetu tumzunguke mara moja tu tumkamate. Ile kwanza hadha ghazalu, yeye jamani huyo, watu hata ndio maana mara nyingi waizi hatuwapati. Kwa sababu gani? Kwanza kupiga mayowe ndio baadaye ataja mwizi. Atakaa kweli? Hawezi kukaa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiacha hivi hivi lazima kutakuwa na mshangao fulani. Huwa sasa hiyo tunda lina nini? Hiyo picha ina nini? Kukimbia kuna nini? Fa innana natahayyaru wa nasalu anfusana, kisha tutaziuliza nafsi zetu, ma sha'anu tufaha, hili tunda lina nini? Wa ma sha'anu sura, hii sura yani picha ina kitu gani? Ina nini? Wa ma sha'anu jari, kukimbia kuna jambo gani? Kuna kitu tunahitaji tukipate ili tupate kupata ufumbuzi au tusishangae tena. Walakinna, lakini sisi idha rafa'na isbi'ana, tukiondosha kidole chetu au vidole vyetu, wa qara'na hakadha, tukasoma hivi at-tufahatu hulwatun, as-suratu jamilatun, al-jaryu mufidun, istafadna faidatan tamma, kwa tumefaidika faida iliyotimia. Walladhi afadana, na ambacho kimetufanya tukapata faida, huwa lismu thani, jina la ngapi? La pili, fi kulli jumla. Huwa alladhi akhbarana, ndilo ambalo limetuelezea. Akhbarana, hili jina la pili, huwa alladhi akhbarana, limetuambia sisi, bihalawati tufaha. Sisi hapo ni mafuulu bi au ni fa'il? Akhbarana si mafuulu bi, si ndio? Fa'il ni hilo jina. Kwa kumbe jina pia la fa'il, si ndio? Si ndio maana yake? Maana yake tukizungumzia fa'il si lazima iwe ni kitu chenye akili peke yake. Fa'il kuambiwa Iwe ni ismu marfu'un al-aqil, hukujafungwa. Tumeambiwa ni ismu marfu' peke yake, si ndio? Anakuja baada ya nani? Baada ya fi'il. Sasa imma iwe ni al-aqil au ghairu aqil, bado ni fa'il. Ndilo ambalo akhbarana iliyotuelezea bihalawati tufaha, utamu wa nini? Wa tunda, wa jamali sura, na uzuri wa picha, wa ifadati aljari, na faida nini ya kukimbia, yule khabari yule. Walidhalika yusamma alismu thani, ndio maana huitwa jina la pili khabaran. Kwa nini? Ndio latupa habari ya haya ya mwanzo, ndilo ambalo limefanya tumepata faida kupitia haya majina ya mwanzo. Kwa hiyo ndio inaitwa nini? Khabara. Maana yake mubtada peke yake hatoshelezi kutengeneza nini? Aljumla almufida. Wa idha taamalna akhira kulli ismin, tukizingatia tukiangalia kwa makini mwisho wa kila jina na lismaini, kutokana na haya majina mawili, fi kulli jumlatin, katika kila jumla, na jumla lisabiqa, miongoni mwa jumla ambazo zimetangulia, wajadnahu marfu'a, palikuta nini? Ni marfu'a. Na alama ya rafi ni nini? Dhamma, kwa sababu jina hili moja. Hicho ndicho ambacho tunajifunza katika somo letu hili. Alqawaid, qaida namba 9 kuanzia tulikoanzia, nisema almubtada'u ismun marfu'un fi awwal aljumla. Mubtadaa ni ismu ambayo ni marfu'un mwanzo wa jumla. Ali anahakikisha, je, namba 9 kweli? Ndio, tumeanzia namba 1, kwa hiyo tena nayo juzu ya pili itaunganisha hizi namba, juzu ya tatu mpaka namaliza. Kwa unaweza kuambia 9 inafanya nini hapa? Imeanzia wapi? Imeanzia mwanzo.
Imeandika nane ndugu yangu.
Na basi tahesabu baadaye. Al-khabaru ismun marfu'un, khabar ni ismu ambayo ni marfu'un, yukawwinu ma'a al-mubtada'i, yukawwinu huyo khabar au ismu ambayo ni khabar anatengeneza, takwini kule kutengeneza. Yukawwinu ma'a al-mubtada'i, inatengeneza pamoja na mubtada jumlatan mufida, jumla yenye faida. Yani vikishaungana basi inapatikana jumla yenye faida. Hiyo ndio al-khabar. Tamrinat, istakhrij kulla mubtada'in wa kulla khabarin min al-jumal al-atiya, toa kila mubtada na kila khabar katika jumla zinazokuja. Adawatu mamlu'atun, kichupa cha wino ni chenye kujaa. Aina ya mubtada Sheikh?
الدوات
Aina al-khabar? Almaridhu mudir, almizahu mudirrun, mzaha ni wenye madhara. Aina al-khabar ya Sheikh?
مضيف
Aina al-mubtada?
المزاح.
Almizah. Almuallimu hadirun, mwalimu mwenye kuhudhuria. Ya Umar nabiyina. Aina al-khabar?
علم
Aina al-khabar?
المعلم خبر حاضر.
Aina mubtada Sheikh?
المعلم.
Almuallim. Umar, uwe makini babangu, hii safari ndefu juu. Alhawa'u mutajaddidun, hewa ni nzuri. Ya Ayub, aina al-khabar?
متجدد.
Mutajaddidun. Man ba'daka, aina al-khabar mubtada?
الهواء.
Alhawa. At-tajiru aminun. Ya musaddiq, aina mubtada?
الثاني.
At-tajir. Man ba'daka Babakar, aina al-khabar?
أمير.
Aminu. Kwa mfanyabiashara ni mwaminifu. Al-faqiru muhtajun, fakiri ni mwenye kuhitajia. Man ba'daka Sheikh, ismuka? Ismail, ma ra'aynaka fi yawm al-ahad. Aina al-khabar? Muhtajun. Usiogope, uwe makini, yani ondoa hofu. Al-faqiru muhtajun, muhtaj huwa al-khabar. Hal huwa marfu'un au mansubun? Man ba'dak? Marfu'un, wa alamatu raf'ihi? Aina al-mubtada?
الفقير.
Al-faqir. Baina al-mubtada wal-khabar, ma alladhi yabda'u? Al-mubtada au al-khabar? Alladhi yabda'u khabar.
Ya Sheikha, mubtada na khabar kinachoanza ni kipi? Kinachoanza mwanzo ni kipi? Ni khabar au mubtada? Ndio kinachoanza mwanzo. Maana yake hii alfaqiru ni khabar, si ndio? Nafahamu swali baada. Na nyingine ikija ukishindwa utasimama mpaka darasa liishe. Naam. Na? بالعربية يا شيخ، نحن بين المبتدأ والخبر، ما الذي يبدأ، المبتدأ أو الخبر؟
المبتدأ.
المبتدأ. جمعة الحذاء جديد، ما معنى هذه الجملة؟
جملة الاسمية.
ما معنى هذه الجملة؟ ما معنى؟
الحذاء جديد.
نعم.
حذاء dirisha.
Asante sana. Kiatu
Kiatu ni kweli kipya.
kipya, kiatu mwanamke ndiye anasikiza kwa uzuri. Kiatu ni upya. Alhidhau jadidun, kiatu ni kipya. Kwa hiyo inaonyesha kuwa tukichukua alhidhau peke yake ya Ali jadid tukaiacha tukafanya kama haipo, hii jumla inaweza ikawa ni mufida au sio. Kitu gani ambacho kinafanya jumla hiyo ni mufida? Miungane vitu vingapi? Mubtada na khabar. Manake tukitoa jadid tutahayari, si ndio? Kwamba kiatu kina nini? Sahihi. Alhadiqatu fasihatun. Aina alkhabar ya sheikh? Fasihatun. Ay mubtada
الحديقة.
الحديقة. Alshajaratu muthmira. Man alladhi ajaza fi dhaka alwaqt? Sheikh. Almubtada yukabi alshajaratu muthmiratun. Hebu muonyeshe, naona hiyo tunasoma hapa onye.
الشجرة.
Ashajaratu ndio nani? Ndio mubtada au ni khabar?
مبتدأ.
Sababu ameanza mwanzo wa nini? Wa jumla, si ndio? Tafsiri yake ni kwamba mubtada anaanza mwanzo wa nini? Anakuwa mwanzo wa jumla, si ndio? Kinachokuja baada ya mubtada kinaitwa nani? Al-khabar, sahihi. Hiyo inaonyesha bado una wasiwasi, lakini utaondoka biidhnillah. Katika hii mifano na iliyotangulia, jambo la mwisho ambalo tutajifunza ili pia tuwe makini, mubtadaa akiwa almudhakkar, khabar lazima ije mudhakkar. Mubtada akishakuwa ni mudhakkar, akishakuwa mubtada awe nani? Khabar iwe mudhakkar pia. Yaani usichanganye madawa kuwa Fatimatun dhahibun, tayari umekosea. Maana umepatia zote umefaisha sawa, lakini mubtada umemfanya muannath, khabar kaja nani? Mudhakkar, kosa. Kwa hiyo Fatimatu dhahibatun. Ndio maana kuna ad-dawatu mamlu'atun, almizahu mudirrun, almuallimu hadirun, au kusema hadiratun. Lingine alhawa'u mutajaddidun. Kwa hiyo mudhakkar mudhakkar, marfu'un marfu'un. Hicho nacho tukizingatie, ili baadaye tukibanana kwenye kutunga mifano sio ukachanganya tena ukaanza kuleta shida kwenye masala ya nini ya mifano. Hilo tulikamate
Mwalimu hapo kidogo
na
utajuaje kwamba hili jina ni mudhakkar na hili ni muannath?
Nasemaje?
Alama za kujua jina ni mudhakkar na hili ni muannath.
Alama ambazo tumepewa ni alama za kujua jina la kike, sababu asili ya majina ni mudhakkar. Yaani asili ya majina yote ni tadhkir.
Ama taanith ni far'un, ni tawi, maana yake ilikuja baada ya nini? Baada ya tadhkir. Sasa ili tujue kwamba jina ni la kike, kuna yani maana yake tukaniuliza, je, mudhakari nitamjuaje? Narudia tena, asili ya majina ni atadhkiru, ni uume, si tuseme uume mtafiti. Mimi si Mswahili, najua tu vya kuanzia. Alafu majina yani faru, at-ta'nithu ni far'un, yani ni tawi. Kama vile baba ni asili, wewe ni nini? Ni far'un. Sasa huwa mara nyingi wanatupa alama za furuu, sio za usul. Tuko sawa? Sasa alama za kujua kwamba jina la kike, kuna tau marbuta, tau iliyofungwa ile. Unaona kuna adawatu, jina la kike. Alama nyingine ni inaita alifu almamduda. Yani alifu mamduda ni alifu ambayo kule mwisho kunakuwa na hamza, kabla yake kunakuwa na nini? Na alifu. Mfano hasnau, baydau, ndio alifu almamduda. Yani kunakuwa na hamza mwisho, nyuma yake kunakuwa na nini? Alif. Hilo ni alama ya kujua jina la kike. Alama nyingine alifu maksura, na Laila ile ya hivi kama mbile la ya Laila, Salma, majina ya kike hayo. Yani alama ya kujua jina la kike. Na kuna baadhi ya majina mengine ni ya kike kimaana, sio kilafu. Kuzungumzia kimaana, halina tau, halina alif, bali ni la kike. Mfano Mariamu, Zainabu, sawa, Daadu, Hindu, majina la kike, lakini hakuna nini? Sema ni almuannath almaanawi, muannath almaanawi. Upande wa maana, ile maana yake ni jina la kike. Ama ikiwa ina alama zote ni mwanamke kweli, alafu na alama ya kike ni almuannath allafdhi walmaanawi, allafdhi walmaanawi. Lafdhi yake kuna alama ya kike, alafu pia maana yake ni ya kike. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya majina ni ya kike lafdhi, lakini maana ni ya kiume. Mfano Jumaatu, sema Jumaatu hadhiratu, namtukana, ndio una ile maana muda wa kuwa, yani maana inapata nguvu hapa, ndio inatangulizwa kuliko nini? Kuliko lafdhi. Tuko sawa? Kwa hiyo hakikisha kuwa mubtada akiwa ni mudhakkar, habari ya nini? Mudhakkar. Na vyote uvirufaishe. Uvirufaishe. Jingine, ikiwa mubtada ana alif na nini? Na lam, unaweka dhamma hiyo moja. Arrajulu sio arrajulun, arrajulu. Alafu huyu khabar kwa sababu hana alif na lam, lazima aweke dhamma hizo mbili. Arrajulu hadirun, almuallimu mawjudun. Hapo ni unapotakiwa kuleta sentence. Ama ukiambiwa hebu tamka neno alafu usimame, yani uishi namna ya kusimama mwisho wa nini ya neno, nasema Muhammadun hadir, naweka nini? Sukun. Hiyo ya kusimamia. Yafanyaje? Sio hadirun alafu umesimama, inaonyesha kwamba unaendelea, tukusubiri uendelee. Muhammadun hadir wa Sa'id, alafu mwisho kama ni waqasimun musafir, unaweka nini? So ukiambiwa weka dhihirisha alama ya i'rabu, ndio musafirun. Lakini kuna wengine wanafanya hivyo kule mwisho weka sukuni, maana hajui niweke fatha niweke dhamma. Sasa huyu anakimbia nahau. Kwa namna sasa, hebu tuwekee alama ya mwisho tuisikie unaweka alama gani?
Kwa hiyo sasa kama mtu anaandika ile sukuni unakuwa ukifika mwisho unakuwa unaiandika au unakuwa unaweka ile tanwini.
Au upande wa kwenye uandishi itakiwa iwekwe ukifika sehemu ya kituo. Lakini sasa darasani ukiweka itaonekana hujui cha kuweka. Kwa hiyo mbandikie hiyo dhamma yake dhammatain ili akupe marks zako, maisha yasogee. Ama kwenye kusoma sasa unaweza kusimama kwa nini?
Kwa sukuni. Kwambia hebu dhihirisha unachokisoma, kwa hiyo unaweka alama ya mwisho iwe ni nini? Iwe ni dhamma mbili.
Sasa nataka niulize swali hapo kwenye umesema hii mubtada ikianza alif na lam, khabar lazima ije ambayo haina alif na lam.
La, sijasema hilo, hata tumerekodi sijasema. Maana
Atakaye
yani kwa mujibu wa taarifu ya khabar haikuwekwa masharti kuwa isiwe na alif na lam au iwe na alifu na lam. Lakini tumetoa angalizo tu kuwa mara nyingi ishakuwa ismu ya mwanzo ina alif na lam, ya pili ikishakuwa na alif na lam inakuwa ni sifa ya nani? Ya huyu wa mwanzo, si ndio? Lakini vile unavyofanya nani khabar na sentensi ikawa iko sawa. Kwa hiyo kule kufanya khabar lazima isiwe mahalla bi'al, masharti haya hakuna. Kikubwa ismu khabaru marfu yukawwin ma'al mubtada jumlatan mufida. Sasa ina alif na lam na nini yote ni pale ukisema hadha ar-rajul, huyu kijana, hajakuwa mubtada na khabar. Ama ukitaka mwenyewe kuifanya hii ar-rajulu ni badali ya hadha, unaongezea hadha ar-rajulu mujtahidun, inakuwa mujtahidun ni habari ya nani? Habari ya mubtada. Kwa hiyo hilo lawezekana. Kwa hiyo hakuna masharti kuwa khabar mubtada akiwa na alif na lam, habari isiwe na alif na lam. Sijasema kwanza lazima kwa sababu hata rekodi inajionyesha.
Swali kwenye uliposema kama alama za kujulisha jina kama la kike, ukataja alifu maksura kama ukatoa mfano Laila. Sasa likija Laila kwa mfano ukitaka kusema Laila Jamilu, tuseme Laila Jamila tu kwa sababu hili jina ni la kike la kiume, au tuseme Jamilu?
Laila ni Laila kwa maana mke au si?
Mke sio siku
Asa huyo si mke, utafanyaje huko? Utasema jamilu
Jamila tuna.
jamilatun, sababu inamsifia nani? Hii ni khabar. Huyu mubtada ni mwanamke, inabidi habari ije mwanamke vile vile au ya kike. Kusema jamilu maana yake utakuwa nataka utushangaze kuwa kuna Laila wa kiume na wapo labda wale ambao wana nini. Swali jingine
Dalili katika mubtada na khabar basi sifa kuhana maarifa maarifa.
tumezungumza, Sheikh ameliuliza Ali kuwa umesema mubtada akishakuwa ni maarifa, habari isiwe maarifa. Nikasema hiyo si sharti. Inawezekana ikawa habari ni maarifa na mubtada nini? Ni maarifa, na ikaenda vizuri. Mfano ukisema Muhammadun akhuka, Muhammadun ni maarifa, akhuka ni nini? Maarifa. Kwa hiyo masharti hayo ya kuwa yani haiwezekani, yawezekana muda wa kuwa habari kazi yake ni inakamilisha khabar jumla hiyo ni iwe mufida basi. Kwa hiyo hakuna masharti ya sampuli hiyo. Inawezekana ukakuta pia mubtada khabar mubtada ni nakara na khabar ni nakara na ikawa ina faida. Tumezungumza mwanzo kuwa mubtada hawi nakra isipokuwa akiwa na nini? Akiwa kwa sababu haleti faida, usianze na nakara. Lakini kuna baadhi ya maeneo waanza naye kwa sababu kuna kanuni ambazo tuzijifunza zinazofanya kufaa kwanza na nini? Na nakara. Mfano mtu akisema akbaru minka sinnan aktharu minka tajribatan, yani mubtada na nani? Na khabar. Yule ambaye ni akbaru minka sinnan, ambaye umri wake, yule ambaye umri wake ni mkubwa kiumri, basi pia hata ujuzi anao mwingi. Kwa sababu gani? Umri wake ni mkubwa, si ndio? Au mtoto anaweza akawa na akamzidi, yani kuwa ashakutangulia kiumri, basi ana mambo mengi anayajua. Sasa unaona hapa akbaru minka sinnan, hii nini? Nakara. Kaja aktharu minka tajribatan, pia ni nakara. Kwa kuna baadhi ya maeneo tutakuja kujifunza ni wakati gani inafaa kuanza mubtada kwa nini? Kwa nakara. Haya tunasogelea huko biidhnillah.
Swali la mwisho hapo kwenye
Usifanye la mwisho na kuna mwingine.
hapo umesema katika alama za kujua jina la kike kuna alif mamduda ambayo ndio ina alif na mbele yake kuna hamza. Kwa mfano majina, mfano Alma, utalisajia ndio huko huko.
Kama la kike au Ile almau ni kuna mau, kuna inshaun, haya ni majina ya mudhakkar. Yani ile alama, ndio maana tukasema sio kila penye alif mamduda ni muannath. Majina ya vyenye akili, sifa za vyenye akili yote inakuwa ni muannath. Ama almau, inshaun, ni almudhakkar. Kwa sababu gani? Kulingana na asili ya ili jina. Yani mfano tuna binaun, kutokana na bana yabni binaan. Sasa ni masdari ya nini? Ya bana yabni. Kwa hiyo masdari huwa haisifiki na umudhakari au muannath. Kwa hiyo itakuwa inabakia nini? Ni mudhakkar. Ama jina ambayo najua hii ni sifa ya kike au ni mwanamke, ikiwa na hizo alama inakuwa ni moja katika alama zake.
Alfu mamduda inakuwa ni baada ya hamza au kabla ya hamza?
Hamza inakuwa mwisho, alafu nyuma kunakuwa na alif.
Ndio tumehesabia ile kwanza alfu mamduda.
Baydha'u. Na hebu nipe ya hiyo uliyosema. Haipatikani, niuliza tu.
Mfano kama jina la kwanza limeanza alif na lam, na pili lake kuna kuwa mwisho tanwini.
La pili. Ile la pili, si ndio?
Mfano ikikosekana tanwini inawezekana ikaondolewa tanwini ikabaki dhamma kama
Yawezekana kwa baadhi ya majina ambayo yana hukumu hiyo. Mfano hasna'u, baydha'u, hii kuna kanuni ambayo tutakuja kujifunza ni wakati gani jina halikubali tanwini. Miongoni mwa hayo ni majina ya kike baadhi hayakubali nini? Tanwini. Mfano Fatima tu, Fatima tu, alafu mujtahida tu inakubali kama kawaida. Kama Fatima tu haikubali nini? Haikubali tanwini. Sasa tutaiendea huko, no? Tuko safarini.
Nakira ni jina ambalo halipati alif na lam.
Na
Nakira jina ambalo halipati alif na lam.
halina alif na lam, lakini ikitakiwa kupata inapata alif na lam. Lakini maana yake alama ya kuweza kujua kuwa jina hili ni nakara likubali alif na lam. Mfano rajulun arrajul, kitabun alkitabu, daftarun ad-daftar. Shakubali alif na lam ni ishara kwamba hili jina ni nakara kabla ya kuingiwa na nini? Na alif na lam. Kasomeni basi naja kule mwisho. Sio mchezo na. Panatosha hapo, muda yatazaliwa ni kile unavyokaa, kwa sababu ushaingia kwenye mfumo, maswali yatakuja mengi. Kwa tunaendelea kidogo. Huku nitawasomea hizi tafsiri za majina, alafu baadaye tunataka tupate yanayotakiwa hapa. Ij'al kulla ismin min al-asma'i al-atiya mubtada'in wa akhbir anhu. Jalia kila jina miongoni mwa majina yanayokuja yafanye mubtadaa, kisha wa akhbir anhu, uitafutie nini? Khabar. Bi khabari yunasibu, khabari ambayo inaendeana na kile jina lenyewe, sawa? Tuna athaubu, nguo maarufu, ad-darajatu, baskeli, asariru, kitanda, alkitabu, kitabu, alghurfatu, chumba, azaharatu, ua, alkursiyu, kiti, alharru, joto. Ij'al kulla ismin min alasma'i al-atiya khabaran, fanya kila jina miongoni mwa majina yanayokuja yafanye khabar, ni mubtada yunasibuhu. Ushapewa khabar, kazi yako ni kutafuta nini? Mubtada. Tali'un, yenye kuchomoza. Saghirun, mdogo. Na'imun, na'imun ni kama ni ngozi ile, ngozi ambayo ni nyororo, ambayo ni laini, ndio naimu. Kama vile ni manyoya ya kondoo. Musa hivi inaburudika, si ndio? Alikuchomi chomi ndio naimu.
sungura.
Sijui sasa sungura wale wanafuga sungura ndio hivyo hivyo. Yaani cha msingi ni kwamba ngozi yake kwa ni laini. Hata wewe mwenyewe kama una mazingira hayo pia ni naimu. Madhbuhatun, chenye kuchinjwa. Alilun, kama ni sura ya ugonjwa, labda Muhammadun alilun.
Bakiyatu ni mwenye kulia, fasihun aliyefasaha, lami'un ni kule kutoa mng'ao, chenye kung'aa kama ni taa vile. Lami'un ni chenye kung'aa. Kawin arba'a jumalin, tengeneza sentensi nne min al-asma'i al-atiya, kutokana na majina yanayokuja, bihaithu tad'u kulla mubtada'i ma'a al-khabari al-munasib lahu. Tengeneza sentensi nne katika majina yanayokuja kwa kuweka bihaithu tad'u, kwa vile utaweka kila mubtada'in, kila mubtada ma'a al-khabar, pamoja na nani? Na khabar almunasibi lahu. Yani ushapewa mubtada na nani? Na khabar. Kazi yako ni kuoanisha. Sawa? Majina yenyewe ni al-jadi, al-hadidu chuma, al-misbahu taa, al-mataru mvua, al-hisanu farasi, ghazirun nyingi, ma'adinun madini, swahilun. Swahilun ni sauti ya huyu ambaye ametajwa hapo juu. Yaani kila mnyama ana sauti yake. Swahilun ile sauti, yani akitoa sauti kama vile mtoto akilia ni baki. Lakini mnyama, kila mnyama na nini? Ana sauti yake maalum. Kwa swahilun. Munirun ni yenye kutoa nuru.
Kwa hiyo hapo swahilu ni sauti ya mnyama.
Ni sauti ya mnyama. Kwa hiyo hapo itaenda nini? Alhisan sahilun, mfano. Tuko sawa? Haya maneno msiache akipita bure. Yaani kila niandike utakuja kuona faida yake huko baadaye. Sasa hivi huwezi kuiona. Ij'al ma'adin maarufu, madini ya kawaida. Ma'ad. Munirun min an-nur, yani kwa nuru. Ghaziru nyingi nyingi, yani kitu kingi, kitu kiwa kingi, ghazirun. Kama kathiru, lakini sio kathiru, ni kama umefananisha mambo ya tashbihi. Maadinun ni madini. Madini haya yanayochimbwa. Tanzanite. Lami'u ni kutoa ule mng'ao. Kwa hiyo hapo kazi yako ni kuoanisha. Huku hapa juu na tafuta mubtada, hapa natafuta nani? Khabar. Tuko sawa? Sura nukta nyingine, ij'al kulla fa'ilin fi jumal al-atiya mubtada'in. Jalia kila fa'il tuliyokuwa naye hapa mfanye awe nani? Mubtada. Sawa? Wa akhbir anhu, kisha umuelezee, umletee habari bismin yuaddi ma'na al-fi'li alladhi fi jumlatihi. Narudia hii sentence. Ij'al kulla fa'ilin, jalia kila fa'il. Sisi kuna fi'il na fa'il, sawa? Mjalie kila fa'il mubtada'an, mfanye nani? Mubtada'a. Kisha wa akhbir anhu bismin, huyo khabar, huyo mubtada'a mletee habari, muelezee kwa jina yuaddi ma'na al-fi'li alladhi fi jumlatihi. Yani hii jumla, hii fi'li tuliyokuwa nayo hii uifanye kuwa ni ismu, alafu ifanye kuwa ni habari ya nani? Mubtada. Mfano, alafu wa bil mithali yatadhu al-maqal. Yaftarisu an-namiru. Yaftarisu an-namiru. Hapa tuna yaftarisu ni fi'il, sawa? An-namiru ni fa'il. Kutakiwa huyu fa'il tumfanye mubtada, tumwanze wapi? Mwanzo. Kisha yaftarisu tuifanye tupate jina ambalo natokana na nini? Yaftarisu. Yaani kuna ile sura kwamba unasema an-namiru yaftarisu, hii tayari ni fi'il, sio nini? Sio jina. Natakiwa sasa hii yaftarisu igeuze kuwa nini? Jina. Sio sawa? Sasa utaigeuza vipi? Utasema an-namiru muftarisun. An-namiru muftarisun. Hii fi'li ambayo ni mudhari'u uigeuze iwe nini? Iwe ismu, alafu iwe habari ya huyo nani? Mubtadaa.
Kidogo
Na
kidogo.
nini? Yani Yaftarisu namiru. Hii ni fi'li na fa'il, si ndio? Huyu fa'il mfanye mubtada, ataanza atakuwa wapi? Utamsoma vipi? An-namir, si ndio? Sasa huyu baada ya kumfanya mwanzo atakiwa umtafutie khabar. Habari hiyo itokane na hii fi'ili, maana hii fi'ili ambayo tulikuwa nayo yaftarisu. Tafsiri yake ni kwamba kazi ambayo takiwa uifanye ni kutengeneza jina kutokana na hii fi'ili. Tuko sawa? Sasa swali itakuja hivi, jina nalitengeneza vipi jina? Mambo ya sarf tena. Sasa upande wa iftarasa ina herufi ngapi? Iftarasa na tano. Mudhari yake yaftarisu. Ishakuwa jina lina herufi kuanzia 4 mpaka 6. Hicho kitendo kina herufi 1, 2, 3, 4 mpaka 6, au herufi 4 au 5 au 6. Ile mudhari yake kutengeneza jina ni kazi nyepesi. Ikiwa kitendo kina herufi ngapi? 5, 4 au 5 ngapi? 6. Ile mudhari yake ukitaka kutengeneza ismu wewe unaweka dhamma, ile harfi ya mudhari unaweka iwe na dhamma yenye ni mimu yenye dhamma, basi mimu yenye dhamma. Herufi ngapi? 4, 5, 6. Ile harfi ya mudhari ile waibadilisha kuwa mim, alafu ile mim yake weka nini? Dhamma. Alafu kule mwisho kama kawaida. Tuko sawa? Sasa ikiwa iftarasa ina herufi 5, yaftarisu itakuja muftarisun. Kwa hiyo annamiru muftarisun. Ama yahdhuru almusafiru, mubtada tumfanye nani? Almusafiru. Sasa yahdhuru ndio tuitafutia nini?
Khabar.
Tuitafutia khabar au tuifanya kuwa khabar.
Khabar.
Kunywa maji kidogo. Na kwa sababu hii inatokana na fi'li hadhara. Nini? Hadhara. Hadhara herufi ngapi? 3. Kwa kazi yake ni nyepesi. Wewe utaongeza, utaondosha kwenye hadhara itakuja hadirun. Katika zani nini? Fa'ilun, hadirun, dhaibun, jalisun. Kazi yake ni nyepesi. Yaani hiyo hesabu tushakuwa na herufi ngapi? 3. Ile ismu ile katika wizani wa fa'ilun. Maana ile haitabakia, utaongeza kijalifu chako, harfi ya kabla ya mwisho ina kasra, kule mwisho kama kawaida. Kwa hiyo almusafiru hadirun. Sawa, naona network ishaanza kushika. Yasbahu samak. Mubtada tumfanye nani? As-samak. Ina herufi ngapi yasbahu? Utasemaje hapo?
Sabiqan.
Baba tulia. Sa sabi. Hesabu herufi sio ngapi? Kwenye yasbahu.
Ukiacha herufi ya mudhari pia naye ni sawa.
Na. Sasa unaweza ukiacha, alafu tena ukiiacha au ukiacha. Naam. Itakuwa ngapi? Itakuwa ngapi?
Herufi nne.
Ondoa harfi ya mudhari. Angalia hiyo, angalia fi'li. Hebu muonyeshe Ali, naona hajaiona. Yasbahu samaku.
Tatu.
Kwa hiyo herufi tatu, si ndio? Mizani wa fa'il unasemaje? Sabih.
Sabihu.
As-samaku sabihun.
Sabihu.
Tandaju al-fakihatu, linaiva tunda. Herufi ngapi hizo? 3. Yaani toa harfi ya nini? Ya mudhari. Utasemaje hapo?
ناضج.
Al-fakihatu
ناضج.
Nadhija.
Haya, ndio mwanzo. Alfakihatu nadhijatun. Si ndio alfakiha ni muannath.
مؤنث.
Kwa hiyo alfakihatu Nadhija, tutaongeza nini? Ta kule mwisho usisahau, kwa sababu mubtada ni nani? Ni muannath sahihi. Yashtaddu alharru, ishtadda herufi ngapi? 4 au sio 5? Ishtadda, hesabu kwanza.
Sawa.
Tano.
5. Kwa hiyo alharru
Mushtad. Mushtad.
mushtaddun, wasi yake alharru mushtadidun, harfu ya kabla mwisho na nini? Na kasra, iwe na kasra harfu ya kabla. Yani ukifungua hii dali itakuwa na herufi ngapi? 2. Ya kabla mwisho iwe na kasra. Kwa sababu umeziunganisha itakuja alharru mushtaddun, alharru mushtaddun. Yandamu alkaslan, anajuta mvivu. Hii ni da'wa hii. Yandamu alkaslan, nasaha hizo eh? Yaani tena baadhi ya sentensi yenyewe jua hii dawa hii nasaha. Kwa hiyo maana yake ukifanya uvivu utakuja kujuta baadaye. Maana umepigwa na jua alafu hujapata kitu. Majuto yake sio ya kawaida. Yandamu alkaslanu, anajuta au atajuta mvivu. Herufi ngapi? Kwa hiyo utasemaje? Alkaslanu eh?
Nadimu. Nadimu.
Nadihun eh?
Ma.
Kwako ni ha yandahu.
Nadimu.
Alkaslan nadimun. Tumaliza. Kwa hiyo kanuni ikiwa ni ina herufi tatu, jitahidi iwe katika wazani wa fa'ilun. Herufi 4, 5 mpaka 6, kazi yako ni herufi ya mudhari kuigeuza mimu yenye dhamma. Alafu kwingine kama kawaida. Kule mwisho utaweka dhamma tena kwa sababu ni ismu tayari, si ndio? Ama kitendo kina dhamma hii moja.
Sasa hapo yaftarisu umesema maana yake
Yaftarisu ni kule kuwinda, yaftarisu annamiru, anawinda chui, yani anawinda, anataka arukie vinyama vingine. Yahdhuru almusafiru, anahudhuria msafiri. Yasbahu samaku, samaki inaogelea. Tandaju alfakihatu, tunda linaiva. Yashtaddu alharru, joto linakuwa kali. Yandamu alkaslanu, atajuta mvivu. Swali la mwisho tuingie jumla alfi'liya. Yani hapa nyepesi, ndio maana hapa tumeganda sana. Hapo panapokuja pepesi sana, kwa sababu huku network zimeshika vizuri. Kawin khamsa jumalin, tengeneza sentensi 5. Kullu jumlatin, kila jumla, minha, miongoni mwa hizo jumla, tataalafu min mubtada'in wa khabari, iwe imeungana na mubtada nani na khabari. Kwa hiyo kazi nyepesi. Ndio maana upande wa ile tashili lugha al-arabia tusidharau, itatusaidia sana katika kupata nini habari kwa wepesi kupitia ile ismu fa'il. Jalasa yajlisu, yajlis julusan fahuwa ile jalisun dhahibun akilun, ile tusaidia sana kwenye kutengeneza nini mubtada. Ndio kazi yako ni kutafuta aliyun jalisun, kwa sababu ushapata nini ismu fa'il, ambayo ile jalisun ni maana ya yajlisu kama tulivyofanya hapa. Tuko sawa? Ile yajlisu ushaambiwa igeuze kuwa ismu, nachukua ile ya mwisho ambayo ni jalisun. Sasa kwa sababu ushapewa kanuni za kutengeneza ismu ikiwa na herufi ngapi? Kitendo ikiwa na herufi tatu, ni ukirudi kule utazigundua kuwa kumbe ndio kanuni nayo inayokwenda. Kwa hiyo amsaka yumsiku, sitaki master, nataka hisi, nataka
mumsik.
amsaka yumsiku mumsikun, basi kazi nyepesi. Akhraja yukhriju mukhrijun, ahsana yuhsinu, anfaqa yunfiqu munfiqun.
مخرج. محسن. منفق.
Kwa hiyo unateleza, lakini ukiwa makini kwenye hizi kanuni ni nyepesi sana. Yaani nahwu inaonekana ni ngumu, lakini ni nyepesi sana kama utaifuatilia.
Hapo mfano tulisema jalisun na hapa akasema labda munfiku, yaani kwa sababu gani? Kwa sababu ile ina herufi tatu, ina herufi nne au
Mimi nafikiri hilo ndio jawabu, au unaonaje? Nikitoa jawabu nyingine itakuwa tunapoteza muda. Na nimeshapata jawabu sasa. Na
Alhadiqatu fasihatun.
alhadiqatu Fasiha ni pana, shamba ni pana, kama vile wasi'atu, kama vile wasi'atu. Na
Alhawau mutajaddidun.
hewa ni mpya, yani inakuwa mpya, yenye kuwa mpya, inageuka geuka kuwa mpya. Kiswahili unajua tena. Tuvumiliane, tunasogea kidogo jamani. Hapo ilipobakia ni tamrinu fil insha. Maana yake umepewa kijinsha, kawin khams jumalin fi wasfi al-ma'i bihayth yakunu lafdhu al-ma' fi kulli minha mubtada'un. Tengeneza insha uelezee kwa uwezo wake, yani uelezee kilichokuwa ndani ya nafsi yako, lakini alma'u ifanye ni mubtada. Yani vijisentence tofauti, alma'u kadha, alma'u kadha, lakini sentence ngapi? Tano. Labda alma'u ladhidhun, kisha chini alma'u haru, kisha shuka sentence tano. Unajifunza namna ya kufanya taabir. Alafu nyingine kawin khamsa jumalin, katika kuisifu kuku jike, bihayth yakunu lafdhu ad-dajaja fi kulli minha mubtada'un. Dajaja hiyo ni nani? Mubtada, alafu na natafuta habari yake. Sentensi ngapi? Tano. Vile imekaa sawa. Kwa hiyo hapa tumetoa mwangaza tu ili kwenye muraja uwe dili na hii mifano, dili na haya mazoezi. Yakaa mazoezi vizuri kichwani na hawaitakusumbua. Yaani hii ni kama hesabu, kufanya mazoezi mengi. Ukiwa mvivu kwenye mazoezi ya hesabu utakuja kufeli kwenye nini? Mshago asema ni ugonjwa wa taifa, kumbe tatizo liko kwako. Kwa hiyo nahau haina tofauti na hesabu. Nahau inataka bidii tu na kusikiliza vizuri, kufuatilia, kuwa mtu wa kuhoji sana. Hapa mbona pameenda hivi? Kwa nini hivi? Ile kwa nini ndio unasoma hivyo. Lakini ukiwa unalo unatulia tu moyoni. Na mimi siwezi kujua kwamba wewe una tatizo fulani utalifanya vipi. Sijui hiyo mpaka utoe kile ambacho unacho. Na kupitia hii minakasha inasaidia unafahamu vitu vingi. Mzee kitabu kinaanguka ushachoka. Jikaze baba. Aljumlatul fi'liya. Tumesema iliyopita ni jumla ismia fi'liya. Sababu ni mubtada na nani? Sasa ile ilikuwa hatujafikia kwenye mubtada, kwenye jumla ismia na fi'liya. Hapa ndio kwenye somo lake hapa ambapo tumesema muda wa kuwa kule tumeshika vizuri, hapa tunafanyaje? Tunashuka. Yaani kuna baadhi ya maeneo unatakiwa ugande muda mwingi, lakini ufanye wepesi unapokwenda. Sasa huku nafikiri hatukuwa na muda mwingi wa minakasha. Kwa sababu gani? Huku kumekaa vizuri. Aljumlatul fi'liya. Aljumlatul fi'liya ni jumla ambayo imeanza na kitendo. Yaani nyepesi tukua, nitajuaje kama jumla fi'liya mwanzo wa sentence kianze kitendo? Na ikiwa kuna kitendo maana yake kuna nani? Mtendaji. Basi ushamaliza. Al-amthila: lama al-barqu, awa dhi'bu, yasqutu thalju, yashtaddu al-bardu, iqtifi al-wardata, khudhil kitaba. Lama al-barqu. Al-barqu ni ile ya fujo, si ndio? Kuna ra'd na barq. Ai ni ile ya kelele, si ndio? Sasa ni ile ya kumulika wakati wa mvua. Lama al-barqu imemweka, si tuite mwasi, si almuhimu albarqu yajulikana. Wewe ukiambiwa ile nini siku ya mvua semaje? Kuna radi ni ya hiyo mwasi, ndio hiyo hiyo. Radi ni ile ya fujo, si ndio? Kaka kaka ndio ra'd. Ndio umeambiwa uombe dua, si ndio? Lakini umwesi umeambiwa uombe dua. Hakuna dua ya ile mwangaza, labda ile goma kubwa ile. Kwa lama ndio lami' tuliipita huko, lama lami'un. Wakumbuka tumepita muda si mrefu au tupafungue? Lami'un kule kung'aa. Kwa hiyo ndio lama albarq. Awa dhiibu. Hasa upande wa mbwa mwitu sauti yake, fiili yake ni hawa, sio baka. Baka ni ya mtu, si ndio? Kwa hawa dhiibu, ile mbwa mwitu anapotoa sauti inaitwa uwaun. Uwaun sauti yake.
Tunaweza kutafsiri au
Sasa hiyo analia mbwa mwitu, lakini fiili ni awa. Sasa sijui kulia atakuwa anatoa machozi au ni sauti tu ya kawaida. Almuhimu awa utaangalia tafsiri gani ambayo ni munasib, lakini awa ni fiili ambayo inahusiana na mbwa mwitu. Kwa kusema swala dhibu, yani swala ni ya hisani, ya farasi. Kwa sawa. Mbuzi pia ana mlio wake, kitendo chake. Ng'ombe ana mlio wake. Simba ana mlio wake. Yani kila mnyama amewekewa nini? Mlio wake.
Kama vile ambavyo tukisema mbwa anabweka.
Ni msemaje? Nabaha alkalb. Hutumii nini? Awa alkalb wala sahala alkalb. Zaara alasadu, ile sauti ya simba kama analia vipi? Unaweza zaara alasadu. Yani kwa kila mnyama ambaye Allah amemleta hapa duniani ana kitendo chake na sauti yake na jina lake maalum. Kwa ukikosa ile ukasema bakatil bakaratu, umekosa yani cha kusema. Ukaamua uchukue ya mtu upeleke kwa mnyama. Lakini kila kitu kina sauti yake. Ndio tunasogea huko kwenye asmaul aswat, majina ya sauti. Yasqutu thalju, inaanguka barafu ile ya mambo ya barafu tena hayo, si ndio? Kilimanjaro. Yashtaddu albardu, inakuwa kali baridi. Huku imeanza na lamaa, madhi, awa, madhi, yasqutu mudari'u, yashtaddu mudari'u, kisha kaja iktufil wardata, chuma ua, amri. Khudhil kitaba, chukua kitabu. Hii ni jumla, zote ni jumla fi'liya. Bora ianze mwanzo na nini? Na fi'il, ndio kitu kikubwa cha kukizingatia. Tukiambiwa tuigeuze tuifanye barku ni mubtada dhiibu, kanuni ni ile ile tuliyoipitia, wala hakuna kitu kigeni. Na herufi tatu utafanya vipi, na herufi zaidi 4, 5, 6 utafanya vipi? Lakini hapa tunajifunza ni kujua aljumlatul fi'liya. Jumla fi'liya ni ipi? Ni kila jumla ambayo imeanza kwa nini? Kwa kitendo. Albahthu na'rifu mimma taqaddama, tunajua katika somo lililotangulia anna kulla mithalin min al-amthilati sabiqa, kwamba kila mfano miongoni mwa mfano iliyotangulia yusamma jumlatan mufidatan. Inaitwa nini? Jumlatan mufida. Kwa nini? Anatoa sababu. Sasa sababu tunatumia li, sio fi. Limadha jita huna? Jitu huna li. Ndio namalizia kwa sababu li utamalizia umekuja kufanya nini? Kuelezea ile sababu. Kwa hiyo hii lam inatumika kuelezea nini? Sababu ya jambo fulani. Ndio jitu li ataallama, jitu li anzura albina, jitu li azuraka, jitu li kadha. Li'annahu tarkibun, kwa sababu kwa nini imekuwa ni jumla mufida? Li'annahu tarkibun, sababu ni mpandanisho, yufidu sami'a, ambao unamfaidisha msikilizaji faidatan tama, faida yenye kutimia. Wa idha taamalna hadhihi aljumala, kiangalia hizi jumala. Faida nyingine ambayo tutajifunza pia, ikija hadhihi au hadha, alafu ikaja ismu mbele yake, mfano hadha ar-rajulu, hadha alkitab au hadhihi aljumal, basi ile irabu unayoiona kwamba huyu hadhi atakiwa awe mfano ni maf'ulun bihi, yule baada yake atamfuata katika irabu. Yani mfano una inna hadha, alafu kaja ar-rajula, wajua hadha ni ismu inna, inakuwa mabni ala sukuni fi mahali nasb, si ndio? Kwa atakayekuja baada ya hadha inabidi amfuate huyu wa mwanzo ambaye ni nani? Hadha. Mfano hadha iko mwanzo wa sentence, ndio? Sema hadha ar-rajul au hadha ar-rajulu. Hadha ar-rajulu mujtahidun. Raaitu hadha ar-rajula. Marartu bihadha ar-rajuli. Kwa hiyo neno hadha ismu ikija mbele yake na alif na lam inabidi iwe na irabu ya huyu hadha atakavyokuwa. Sasa ndio maana hapa anasema wa idha taamalna hadhihi aljumala, ambapo jumla ni maf'ulu bi, hadhihi ni maf'ulu bi, alafu jumla imemfuata nani?
Hadhihi inabidi iwe nayo na nini? Na fatha. Wa idha taamalna hadhihi jumla, tukizingatia hizi jumla, wajadna kulla wahidatin minha, tutakuta kila moja miongoni mwazo murakabatan min fi'lin wa fa'ilin, zimejengwa zimetengenezwa kutokana na kitendo na mtendaji, kitendo na mtendaji. Walianna kulla jumlatin, na kwamba kila jumla min hadhihi jumali mabdu'atun bifi'lin, imeanza kwa nini? Kwa fi'ili. Maana walianna kulla jumlatin, alafu mabdu'atun, kwa jumla ni muannath, mabdu'a kwa nini? Kwa muannath. Yani tujifunze vitu vingi kwa wakati mmoja. Mabdu'atun bifi'lin tusamma jumlatan fi'liyatan. Kwa cha msingi ukianza jumla yako na ukaambiwa ni aina gani ya jumla? Ni aljumlatul fi'liya. Kwa nini imeanza na kitendo? Kitendo gani? Haijalishi iwe ni madhi, mudhari wala amri. Kitu cha kuzingatia ndio hicho. So nukta ya mwisho tuje kwenye mazoezi kidogo. Aljumlatul ismiya. Alafu tutakuja kuanza masala mengine yanayohusiana na nasbul fi'li mudhari. Aljumlatul ismiya ni nyepesi kama kwenye mubtada na nani na khabar. Jumla ambayo ni aljumlatul ismiya. Al-ismiya ni jumla ambayo inanasibishwa na ismu iliyokuanza na nini? Imeanza na jina. Al-amthila, mifano: ad-daru wasi'atun, nyumba ni pana. Naona ad-daru ni muannath. Tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Kwa hiyo daru ni muannath, hadhihi daru, ama baitu ni mudhakkar. Sasa kuna baadhi ya majina mengine kama maswali yaliyokuja nitajua kwamba ni muannath. Kuna mengine ni samaiyun, yani amesiwa kwa Waarabu kwa nia kike. Utapata wapi? Ndani ya Qur'ani ndio yapata. Moto mfano ni muannath, annaru wa'daha lahum. Shakuta ile ha manake hii annaru ni nini? Muannath. Kuna baadhi ya majina mengine tutasikia tu kwenye hadithi au utapata kwenye hadithi au Qur'ani ule muannath au mudhakkar kulingana na nini? Na mazingira ya kitendo kitakachokuja. Washamsu tajri la mustaqarri la, kusema yajri, na shamsu ni nini? Muannath. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo mengine tutajua kidogo kidogo, kile kidogo unaposogea unapokea, unafahamu vitu vingi biidhnillah, lakini subra inahitajika. Wadaru wasi'atun, nyumba ni pana. Aljawu mu'tadilun, hali ya anga ni ya kati na kati, manake hakuna joto sana wala baridi, ni mu'tadilun, kama vile anayeswali akisimama alingane sawa, si ndio? Sami Allahu liman hamida, kwa ni mu'tadilan, sio ile mgongo bado umeinama alafu unakwenda hii bado sio mu'tadil, umekosa nguzo katika nguzo za nini? Za swala. Alghubaru thairun, vumbi ni lenye kutimka. Thair kwenye thaara, thaara thairun, herufi ngapi hizo? Nne. Thaara. Yaani ukiona umetaja nne, toa moja, bakisha tatu. Sikujumlisha kuna kutoa na kujumlisha tu. Ashari'u muzdahimun, barabara ni yenye msongamano. Kutokana na fi'il gani muzdahimu?
Izdiham,
Hiyo ni masdar.
izdaham.
Izdaham, eh? Nafurahi. Izdahama herufi ngapi? Tano, eh? Yazdahimu utakuja muzdahimun. Yaani jitahidi wewe kutengeneza ismu kupitia kitendo, hakikisha unajua idadi ya nini? Herufi. Unaondosha ile ya mudhari, usihesabu, hesabu ambazo zimebakia. Utapata picha kama ni 3, 4, 5 utazijua. Washari'u muzdahimun, njia ni yenye msongamano. Izdiham ni ule msongamano, yani hakuna nafasi, yani unapita kwa shida. At-tariqu dayiqatun, njia ni nyembamba. Tayari tariqu ni muannath hapo, unaona? Ndio tumesema mengine tutayasikia tu Kwenye bomba kuwa ni muannath au ni mudhakkar kupitia vitu kama tulivyosema, utakikuta limekuja hivyo hivyo. Kwa usihangaike nalo, jua hii ni muannath. Mbona niona hakuna tau, hakuna alif, hakuna hayo. Sasa maswali tutashindwa kuyajibu kwa sababu ni samaia. Waarabu wamesikia akitumia hivyo, na sisi tufuata, hatuna chetu, si ndio? Na
Hapa imekuja at-tariqu dhayiqa. Kwa nini hapo katika zile ambazo tumesema tunaongeza mimu na kuweka alif haijaja katika mfumo huu?
imekuja dhayaqa. Kwanza ilikuwa ni dhaqa. Dhaqa yadhiqu, si ndio? Sio yudhiqu, dhaqa yadhiqu. Tatu. Zikiwa ni tatu alafu imekuja dayiqatun, maanake hii alif imegeuka kuwa ya, alafu ikatiwa shadda, haikuja mudayiqa. Masala tutakuta mbele mbele huko inshallah, kwa na subra. Alfa'aratu mukhtabi'atun. Alfa'aratu mukhtabi'atun, panya ni mwenye kujificha. Mukhtabi'atun. Msadiki mnalala kwenye ukuta na mwenzako Abubakar unatafuta usingizi na mukhtabi'atun, maadhi yake inakuwaje? Maadhi ikhtabaa yakhtabi'u, mukhtabi'un. Kwa sababu alfa'ara ni muannath, huja mukhtabi'atun. Kwa hiyo ni jumla aljumalu alismiya. Albahthu alamthilatu sabiqatu, mifano iliyotangulia, kulluha jumalun mufida, yote ni jumla ambazo zenye faida. Wa kullu wahidatin minha, na kila moja miongoni mwa hizi jumla, murakabatun min ismaini, imetengenezwa kwa majina mawili. Awaluhuma mubtada'un, la mwanzo katika majina mawili haya ni mubtadaa, wa thani khabarun. Walianna kulla jumlatin, na kwamba kila jumla min hadhihi jumali mabdu'atun bismin, sababu imeanza kwa jina, tusamma jumlatan ismiyatan, inaitwa jumlatun ismiya. Msahau kusoma kaida ya jumla fi'liya, si ndio? Unajua kila unaposogea unapata ladha ya somo, kuna vitu vingine umesahau. Alqaida wa kullu jumlatin, tuanze na kaida ya jumla, tumalize hii yote nyepesi. Kullu jumlatin tatarakabu min mubtada'in wa khabarin, kila jumla inayotengenezeka inayopandanika kutokana na mubtada na khabar tusamma jumlatan ismiyatan. Kwa nini jumlatan ismiya? Ama nyingine ni ya kawaida, kullu jumlatin tatarakabu min fi'lin wa fa'ilin, kila jumla ambayo inatengenezeka kwa kutokana na fi'il na fa'il tusamma jumlatan fi'liyatan, inaitwa jumlatan fi'liya. Swali moja nyepesi alafu tuachie na nyinyi mwenye cha kuuliza aulize. Albahthu naarifu jumla ismiya fi'liya.
Naam.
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 Jumla tu fi'liya. Naambiwa jumla fi'liya hizo na fi'li na ismu. Ismu iko wapi hapo?
ضمير مستتر.
Dhamirun mustatirun, ambayo ni nahnu. Kwa hiyo jumla fi'liya. Jumla fi'liya. Kullu jumlatin tatarakabu min fi'lin wa fa'ilin. Kullu jumlatin, jumla ismiya, jumla fi'liya. Jumla tu ismiya, meza na nini? Ismu. Kullu jumlatin. Kwa hiyo nafikiri pako vizuri. Kawin khamsa jumalin, jumla ismiya fi'liya. Fi'liya. Alhujratu nadhifatun, jumla ismiya sahihi. Irabu ya as-sayyaratu sari'atun, nani atusaidie? I'rab as-sayyaratu sari'atun, tusaidie Ali.
السيارة اسم المبتدأ المرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. سريعة خبر المبتدأ المرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره.
Alqittu alufun. Alqittu paka alufun. Alufun ni mwenye kuzoea. Wale waliopitia tamhidi kuna alhayawanatul alifa. Akataja kina ng'ombe, mbuzi, kondoo ambao yani wamezoea kuishi na watu. Sio wale wanaotisha, si ndio? Kwa hiyo alqittu alufun, nani atusaidie upande huu irabu? Alqittu alufun, alafu hapo katikati ajiandae mwingine.
القط اسم مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ألوف خبر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
Mhm. Sahihi. Yasqutu thalju, upande huo.
يسقط الثلج
Naam.
فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم.
Mina nasi kuna likhuluhi inakwenda na an, litajarudi inakwenda na min.
من الناصب
Sawa? Litajarudihi min an-nasib.
والناصب الناس والجزم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره.
Athalju athalju
فاعله الثلج فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة
ala sahih.
على آخره.
Hapa khudhil kitaba.
خذ الكتاب في
Ha, sio yote. Khudh.
الأمر مبني على السكون.
Ipi sasa?
خذ في الأمر مبني على السكون.
Wa fa'iluhu
وفاعل ضمير مستتر، وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره هو. أنت.
Tuchukue ipi sasa, huwa au anta?
أنت.
Anta mbili sio? Anta sahihi.
Yani tamyiz.
Hiyo safisheni sasa hivi.
كتاب مفعول به.
Kujamaliza.